Jeshi la Polisi ni msimamizi wa sheria, nasimamia sheria zote zilizotungwa na ili kuweza kudhibiti uhalifu wa aina mbalimbali, ule wa ndani, lakini pia ule unaovuka mipaka. Uharamia wa jezi au utengenezaji wa jezi kwa kutumia nembo ya mtu mwingine au klabu au kampuni nyingine, kwanza ni kosa limeharamishwa kimakosa, limetajwa kwamba ni kosa la jinai. Ukisoma kwenye sheria kanuni ya adhabu au penal code utakuta alipo kutumia nembo ya mtu mwingine au kwa kugushi nembo ya mtu mwingine na kuitumia katika kutengeneza bidhaa au kitu chochote na kuweza kukiingiza sokoni na kuuza na kujipatia faida. Lakini uharamia wa jezi au bidhaa feki ni tatizo la kidunia. Tatizo la kidunia kwa maana kwamba ni miongoni mwa uhalifu unaovuka mipaka. Kama mnavyokumbuka, tulishawahi kufanya pia na operation za watu wanaouza dawa ambazo ni za bandia, za binadamu, za mifugo, lakini pia kuna bidhaa mbalimbali zikiwepo nyaya za umeme, vifaa vya ujenzi na kadhalika. Kwa hiyo jeshi la polisi limeona huu uhalifu unaanza kuongezeka na ikaona ni vizuri basi kushirikiana na klabu mbalimbali za soka hapa Tanzania, lakini pia na makampuni ambayo yameingia mkataba na timu mbalimbali au klabu mbalimbali kuhakikisha kwamba huu uhalifu hauendelee na unakomeshwa, kwa sababu watachofanya wahalifu ambao tunawaita wahalifu, zile jezi ambazo zinatengenezwa kihalali baada ya timu moja kuingia na mkataba na kampuni nyingine kwamba utatengenezea jezi bei ambazo zitauzwa bei tuseme labda ya 25,000 au 35, fedha itakayopatikana timu itapata pasenti fulani ambayo itasaidia kuendesha ile timu, lakini kikubwa zaidi kuwapatia wachezaji mishahara yao au posho zao ili nao waweze kujimudu kimaisha. Kama unavyokumbuka kwamba baadhi ya wachezaji wanacheza mpira kwa muda mrefu, lakini baadaye wanakuja wanabakia kuwa maskini. Lakini huu wakati mwingine unasababishwa na hao watu maharamia ambao wanakwenda kugushi t-shirt hizi na kutengeneza t-shirt ambazo haziko kwenye kile kiwango ambacho kimekubalika kwenye mkataba, na matokeo yake zile jezi ambazo wanatengeneza wanauza kwa bei rahisi. Lakini kibaya zaidi unakuta hizo jezi zinaingia au zinatengenezwa haziingii katika mfumo ambao unastahili uliopo kisheria, uliopo na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine pia wanakwepa kodi na kadhalika.
Sasa kamanda, okay, hebu tuambie mpaka sasa
Kwa mfano jezi
kwa muda huu mfupi mliofanya zoezi hilo mmefanikiwa vipi kwa muda huu mfupi ambao mmeweza kuendesha zoezi hilo?
tunazozungumzia kwa muda mfupi tu ambao tumefanya ndugu mtangazaji, ni kwamba tumeshafanikiwa kukamata jezi 279 na riboni zile za kama urembo 300, kofia 6, na watuhumiwa 15 wamekamatwa ambao kesi zao ziko katika hatua mbalimbali ili waweze kufikishwa hatua nyingine kwa maana ya mahakamani. Lakini katika ufuatiliaji pia tuligundua watu 11 ambao walianza mazungumzo na viwanda vinavyotengeneza vya ndani na nje ili watengenezee jezi ambazo ziko chini ya kiwango, jezi ambazo haziko kwenye mkataba na timu husika, ili waweze kujipatia kipato ambacho tunakiita sisi kipato haramu, ambayo ni kosa la jinai. Na wao uchunguzi unaendelezwa ili ukikamilika, basi ule ushahidi utakapokusanywa ukionekana unatosheleza waweze kufikishwa mahakamani.
Okay, mwisho kabisa kamanda.
Mimi kama jeshi la polisi tunasema kwamba watu wanaofanya hivyo ni vizuri wakaachana na hiyo biashara, kwa sababu moja, ni kosa la jinai, utakamatwa, utafikishwa mahakamani, utapoteza muda wako, ule muda wa kufanya biashara utaukosa, utakuwa unahangaika na kesi mahakamani. Lakini pili, mali zako ambazo umenunua zitakamatwa, itakuwa ni hasara kwako, umepoteza mtaji wako, aidha umejipatia mtaji kwa juhudi zako au umekopa benki, utajikuta kwamba unaingia hasara na unarudi kwenye umaskini. Na ndio maana tunawatangazia Watanzania kwamba ili kugundua t-shirt ambazo ziko chini ya kiwango, ambazo zimetengenezwa nje ya mkataba ambazo ni za kiuhalifu. Ukiangalia jezi halali, kwa mfano hii hapa, hii nembo ukiishika ni nzito, lakini hii imedariziwa hadi ndani imeonekana. Kwa hiyo mtu yoyote yule, hata ukishika kwa mikono, ukiangalia utaona jezi halali imeshonwa vizuri, imedariziwa vizuri hii nembo, na hata ndani pia kuna darizi ambayo imefanyika, iko vizuri na ni nzito. Vile vile niwaonyeshe pia jezi kwa mfano ya jeshi la polisi ambayo tumeingia mkataba na Lodhia Group na Vunja Bei, nayo imeshonwa vizuri, iko imedariziwa vizuri ndani, ukishika ni nzito, ukiangalia ndani pia unaiona iko vizuri. Sasa kwenye jezi ambayo ni imetengenezwa bila kufuata taratibu, haiko, yani nje tu ndio inaonekana, lakini ndani hakuna kitu. Lakini pia kwa hiyo mtu yeyote akiona hii jezi ambayo huku kuna hii logo ya timu ya Simba, lakini ndani haijadariziwa kama nilivyoonyeshwa hii ambayo ni original, yani ni jezi ambayo ni halali. Kwa hiyo anatambua kabisa hii ni jezi ambayo ni feki. Lakini ukiangalia kuna matundu fulani. Ukiangalia hii jezi ambayo ni feki, matundu yake yamewekwa tu kidesign kuonyesha, lakini ukifungua humu ndani unaona iko hivi. Lakini jezi ambayo ni original, ukiangalia kwa nje utaona haya matundu vizuri, ukija ndani utaona kuna hizi alama. Hizi zinakutambulisha kabisa hii ndio jezi ambayo ni halali, sio ya kugushi, sio feki, sio ya watu ambao wanajitafutia fedha kwa njia isiyo halali. Kwa hiyo niendelee kutoa wito wa machinga, wenye vibanda vya kuuza nguo, wenye maduka ya kuuza nguo, nenda kanunue jezi kwenye maduka yanayofahamika na angalia hizi alama ambazo nimekuonyesha za rahisi za kugundua jezi yako. Hii nembo imedariziwa kwa nje, ni ngumu, ni nzito, lakini kwa ndani pia inaonekana ipo imedariziwa vizuri, ili usije ukakamatwa ukapoteza hela yako, hela yako ikapotea kwa sababu ya kupenda vitu rahisi. Lakini pia kuna jezi nyingine ambazo hizi ndizo ziko mitaani na zipo za timu nyingi, sio hii tu. Hii mkataba huu hawatengenezi jezi zenye kola ya round kama hivi, na hizi unakuta nyingi zinauzwa 7,000, 6,000, lakini hao watu kimsingi wamechukua nembo ya mtu bila ridhaa yake, wakatengeneza jezi wanauza kwa bei ya chini, kwa sababu kitu kinachofanya hii jezi ikawa na thamani kubwa au bei kubwa kidogo ni hii nembo. Hii nembo ndio wanakwepa kuitengeneza, kwa sababu wanajua akitengeneza hii rahisi rahisi ambaye iko tu, yani ukiishika ni laini laini, wanauza shilingi 7,000. Kwa hiyo wale, natoa wito kwa wale ambao mmetundika hizi jezi za aina hii ambazo kabisa hazina kiwango kile na zimetengenezwa bila ridhaa ya timu husika, kampuni husika, unafanya makosa. Na afadhali uondoe ukazichome au umrudishie aliyekuuzia akurudishie fedha yako ili uendelee na biashara nyingine kuliko kuja kukamatwa. Na jeshi la polisi tumeshasema Tanzania nzima tutafanya operation. Na sasa hivi tumegundua wakati wa mechi hasa zile kubwa kubwa ndipo watu wanauza hizo jezi kuzunguka kwenye maeneo ya viwanja.